Nashukuru kwa kufika wote. Tunajua kabisa si wasanii bila nyinyi mambo yetu haiwezi kwenda, sababu sisi na media zinategemeana sana. Kwa kwanza nawashukuru sana kwa kualika na kufika hapa. Kikuwa imenitia moyo wa kuendelea kuzidi kufanya vitu vingi na vikubwa, kwa sababu naona support ipo kubwa sana. Cha kwanza kabisa, mimi nipo hapa kuzindua rasmi kabisa EP yangu ambayo inaenda kwa jina la Sweet Pen. Japokuwa tuliachia kama wiki moja nyuma, nafikiri kesho Ijumaa itakuwa inakamilika wiki, lakini sikuiachia rasmi. So nimewaita hapa kwanza. Cha kwanza ni kuwataarifu kwamba naachia Sweet Pen EP, inapatikana Boomplay na itaendelea kupatikana Boomplay 2 kwa muda wa wiki mbili. Maana yake hiyo wiki ya kwanza na wiki inayokuja. So hicho ni cha kwanza, lakini pia kitu cha pili kikubwa kabisa ni challenge. Kuanzia leo ninaanzisha challenge kupitia Boomplay Challenge ambayo kuna nyimbo, Sweet Pen ina nyimbo 6. Song namba 1 inaitwa Mapenzi Yanauma. Song namba 2 inaitwa Bomba Remix ambayo nimefanya na Diamond Kami. Lakini song namba 3 inaitwa By Show. Song namba 4 inaitwa Move On ambayo nimefanya na Shalala, FT Shalala. Song namba 5 inaitwa Coco. Song namba 6 hii watu wengi wanaijua, nimefanya na Mario, inaitwa Nimegonga. So mimi nitaanza na challenge ya By Show kwa sababu ni nyimbo ambayo kwanza imekuwa na mapokezi makubwa sana, lakini pia ni nyimbo ambayo nilianzisha mimi mwenyewe challenge kabla sijatoa EP. So ni nyimbo ambayo imeenda viral sana. Nikaona nifanyie challenge ili kuconnect na mashabiki zangu, lakini pia kuwafanya watu waendelee kustream kupitia Boomplay katika hizi siku mbili, hizi wiki mbili. So mshindi wa kwanza ambaye atakayeshinda katika hii challenge ya By Show Challenge, mimi na Boomplay tutamzawadia shilingi 500,000 mshindi wa kwanza, ambaye huyu mshindi atazawadiwa 500,000 TikTok, atazawadiwa 500,000 ya Instagram na nini na Viskit. So hiyo ni 1,100,000. Kwa naweza kusema ni mchongo mzuri kwa sasa hivi kwa kuchangamkia, kwa sababu kwanza tunaelekea katika sikukuu na nini. So tumeona hii kitu tuiweke ili iwe watu wapate vile kidogo pa sikukuu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama Kayumba, huu ni upendo kwa mashabiki zangu. Sio kama ninawalipa, no, siwalipi kwa sababu eti wananisupport, no, siwalipi, ila natamani kidogo waone na mimi ninaonesha, ninaona kitu ambacho wao wananisupport. So hiyo ni zawadi tu kama zawadi. Lakini pia kuna challenge ya pili ya stream, Sweet Pen stream on Boomplay. Hii mtu ambaye atakaye kuwa na stream kwa muda mrefu, yani mara kwa mara, mara kwa mara, atakaye na stream mara kwa mara Sweet Pen EP kupitia Boomplay atazawadiwa shilingi 500,000. So yeah. So mimi na Boomplay tutamzawadia shilingi 500,000 mtu ambaye atakaye stream mara kwa mara kupitia Boomplay. So hii ni pia ni fursa nyingine. Hapo kuna zawadi mbili. Ya kwanza ya By Show Challenge, hii ya pili ya stream. Yeah, so hilo jambo la pili, lakini nafikiri ni jambo la tatu. Jambo la nne ambalo na la mwisho kabisa, nitafanya road show. Hii road show hivi itaanza kesho, so, kesho Jumamosi nitafanya road show. Hii road show Maana yake ni kutembelea mashabiki zangu. So mimi ni mtoto wa mtaani na nimelelewa katika mtaa. So na ninaamini mashabiki zangu wengi sana wapo mtaani. Kwa mambo ya kustream huku kwenye mitandao, lakini kuna watu wapo mtaani wanawezekana wakawa hawajui kwamba msanii wao nimeachia EP. So ni nafasi yangu hii kubwa ambayo nataka niifanye kupitia mtaa na kuwaelewesha mtaa kama nimeachia EP na vitu kama hivyo. So nitapita katika vituo tajwa Mwananyamala sokoni, nitapita uwanja wa Fisi, nitapita Tegeta Nyuki hiyo Jumamosi, nitapita Mabibo, nitapita pia Buguruni sokoni, nitapita Vingunguti kwa Azizi Ali na Zakiem. Narudia tena, Road show ya Kayumba Sweet Pain itapita Mwananyamala sokoni, itapita uwanja wa Fisi, itapita Tegeta Nyuki, Mabibo, Buguruni sokoni, Vingunguti kwa Azizi Ali na Zakiem. So vituo tajwa ambavyo vimetajwa kwa Jumamosi, muwe tayari kwa kuniona msanii wenu, lakini pia kwa kupata burudani tofauti tofauti. Kutakuwa na burudani tofauti tofauti, pia kutakuwa na zawadi tofauti tofauti kutoka Boomplay. Kwa sababu pia nitakuwa nao, so ni partnership wangu kama mnavyoona hapa. So nitakuwa nao na hili swala tutalifanya kwa pamoja. So kutakuwa na zawadi tofauti tofauti hivyo. So kama kuna jina la EP yetu inaitwa Sweet Pain. Nafikiri tutakuwa tushaelewa nini maana yake, yani kama ni kitu chenye utamu na maumivu, kitu kama hivyo. So nilijaribu kutafuta kitu ambacho kitaweza kuconnect na Sweet Pain, lakini pia mimi ni mwanaume, lakini kuna watu ambao pia wanaumizwa, wanawake na vitu kama hivyo. So nilijaribu kuvaa uhusika wa mwanamke ambaye anaumizwa katika mapenzi, na ndio maana nilivaa wigi. So nilifikiria vitu vingi vya kufanya, lakini vingine ningevifanya vingekuwa vya ajabu zaidi. Vingine ningekuwa nimefikiria vingekuwa vya ajabu zaidi. So nikaona nikivaa wigi haitokuwa mbaya sana, kwa sababu hata tunaona mastylish wengi wana na watu wa mitindo wanavaa mawigi, tunaona. So mimi sio mtu wa kwanza kuvaa wigi. Lakini pia niliona nifanye hivyo, na ndio maana hata baada ya zile clip, baada ya zile picha niliposti clip ambayo inamuonesha Kayumba ambaye hajavaa wigi na Kayumba ambaye kavaa wigi. Na Kayumba alovaa wigi alishika bango lililoandikwa pain, Kayumba asiyevaa wigi alishika bango lililoandikwa sweet. So nafikiri hapo tutakuwa tushaelewa. Nimejibu vizuri swali lako. Kwanza mimi ni mwanaume, lazima niogope kuvaa kitu cha kike. Hiyo ni kwa mtu yoyote ambaye mwenye akili timamu na anajielewa, lazima kuwa na wasiwasi na vitu kama hivyo. Lakini mimi nilijua nini ambacho na target, lakini kitu ambacho kilikuwa kinaniogopesha ni matusi ya Instagram na vitu kama hivyo. Lakini pia baba yangu na mama yangu pia hawajawahi kuniona nikivaa hivyo vitu. So ilikuwa nipo katika wakati mgumu wa kuwaelezea ili wapate kuelewa kwamba Kayumba kavaa wigi kwa sababu ya hivi. Naelewa vitu kama hivyo. So ilikuwa ni ngumu sana kuwaelezea, lakini nimeshukuru Mwenyezi Mungu walinielewa sababu wanajua kazi ninayofanya na wanatamani kuniona nikifika sehemu pakubwa.
Labda unaweza ukawajibu nini ambao unaamini tu, yani ili tupushi muziki uende sana, lazima tutafute vitu vya nani nani vya kutrendisha, yani sio watu wanaita kiki nini na nini. Unawaaminishaje kwamba yani wewe haujafanya hivyo?
Mimi sijafanya hivyo, sijafanya kiki kwa sababu nimeielezea na nimeelezea.
Okay, jina la Sweet Pain linahusiana vipi na kuvaa wigi? Mimi labda sijaelewa hapo kidogo. Yaani Sweet Pain kwa nini ni kuhusu wigi na nguo za kike?
Nimeielezea katika namna kubwa zaidi. Kama utakuwa umenielewa, umenielewa. Yaani namaanisha Sweet Pain ni nimezungumzia mapenzi. Ile Sweet Pain ina nyimbo za design mbili.
Okay.
Kuna nyimbo za mapenzi ya furaha, lakini pia kuna nyimbo za mapenzi ya maumivu na vitu kama hivyo. So tunaumizwa kwenye mapenzi, sio sisi tu wanaume, na mimi especially ni mwanaume ambaye nimeimba hiyo nyimbo. So nilitaka kuonesha kwamba pia hata wanawake wanaweza kuwa wanaumizwa zaidi kuliko sisi. Unaelewa? So mimi mule nimeimba nimelalamika sana kama mwanamke kaniumiza na vitu kama hivyo. Lakini Inawezekana wanawake pia sisi tunawakosea. So ndo maana nikafanya hivyo.
Kwa picha imebeba maudhui ya EP ambayo inahusu wanawake.
Yes. Cha mwisho kabisa naweza kusema kwamba katika Sweet Pain kuna nyimbo 6 kama nilivyosema. Ila nyimbo namba 4 nimefanya na Shalala, yani inaitwa Move On, nimefanya na Shalala. So naweza mkawa mnajiuliza Shalala ni nani na kwa nini awepo katika EP ya Sweet Pain. Shalala nipo naye katika uongozi ambao nipo, ni msanii ambaye mzuri na anapambania nafasi yake. So mimi alivyoniletea nyimbo ya Move On, nikaona kabisa hii ina uwezo wa kukaa katika Sweet Pain, kwenye pia Sweet Pain, na ikafanya vizuri. So mimi ningependa kumtambulisha Shalala hapa kwenu wapate kumuona watu ambao hawajamjua. Shalala njoo.
Tulia kidogo hapo. Mimi na swali la mwisho kwako. Nimejaribu kuona mara nyingi kwenye baadhi ya interviews za ALIKIBA akiwa anakutaja sana, ni mmoja wa wasanii ambao wanaamini wanakuja kuteka kwa wanakuja kufanya vizuri, na nimeangalia kwenye EP yako sijaona hata ukimshirikisha, na ni mtu ambao una ukaribu naye sana.
Yeah.
Labda kwa nini hata mmoja kutoka kule, labda Kings akina Tommy na nini, lakini pia ishie kusikika kwamba inawezekana ukaenda Kings Music au hiyo imekaje?
Okay. Hii Sweet Pain EP mimi nimeitoa katika album. So mimi ninaandaa album kwa sasa hivi, na tukaona kwanza tutangulize EP ili kuwakata kiu watu wengi ambao wanatamani kusikia muziki wangu. Kwa hiyo katika album utawasikia wasanii wengine ambao kama unaozungumzia kaka Brother Ali, tunafikiri tutamsikia na watu sana wasanii wengine wote. So ni mtu ambaye nipo naye karibu, ananishauri kama mdogo wake, kuna vitu vya kufanya hivi, vya kufanya hivi usifanye, pita njia hii, fanya hivi. So ni mtu ambaye wangu wa karibu sana, ila kuwa katika management yake hatujafikia kuongea hivyo. Lakini kama tukikubaliana kuongea hivyo, tukifikia kuongea mambo ya management hamna shida. Yeah.
Nimeona unaeleza kwamba album so far imefikia 90%, yaani imebakia kisehemu kidogo tu ka album ikamilike. Tunakoelekea pengine itachukua muda gani mtu aweze kusubiria hiki ambacho umekieleza kwamba tayari kimekamilika kwa 90%?
Naweza kusema album ni kitu kikubwa sana. Sikutaka kukurupuka kuachia album kwa sababu kuna vitu bado havijakaa sawa kiupande wa management na lakini pia hata kiupande wangu. So tayari nyimbo zishakamilika zote tayari na collaboration kila kitu zipo tayari, ila kuna vitu vidogo vidogo ambavyo nafikiri sio sana vya kuviongea, ila wakati ukifika nitaachia. Yeah, kwa sasa hivi kwanza twende na Sweet Pain kwanza.
Mtambulishe.
Okay, namtambulisha Mashala, njoo bana. Sasa tunakaje tunasimama?
Simama. Sawa.
Bwana, ndugu zangu bwana waandishi wa habari, huyu ndo anaitwa Shalala, ni msanii ambaye nimefanya naye ngoma katika EP ya Sweet Pain. So kama kutakuwa na swali lolote kwa Shalala, fikiri tungemuuliza hapa.
Jina langu ni Harrison Luanga, ni meneja uhusiano Boomplay Tanzania. Nikielezea labda kuhusiana na hizi challenges mbili ambazo Kayumba ametoka kuzizungumzia. Challenge ya kwanza inaitwa Boomplay by Show Challenge, ambapo tunataka watu kutoka kwenye social platforms tatu, kwa maana ya Instagram, Viskit na TikTok. Watu ambao wataweza kucheza vizuri hii ngoma ya By Show, si ndio?
Yes.
Ya By Show ya Kayumba, mshindi atashinda kiasi cha shilingi 500,000. Kwa hiyo kwenye kila social platform, mtu wa TikTok, mtu wa Instagram na vile vile TikTok atajishindia kiasi cha shilingi 500,000. Challenge ya pili ni hii ya Sweet Pain EP Stream and Win, ambayo hii ni ya Boomplay. Hapa tuna washindi watatu. Mshindi wa kwanza anashinda kiasi cha shilingi 500,000. Kwa hiyo hapa ni yule mshindi ambaye atastream zaidi kupitia application ya Boomplay.
Mshindi wa kwanza atashinda kiasi cha shilingi 500,000, mshindi wa pili atashinda kiasi cha shilingi 300,000 na mshindi wa tatu atashinda kiasi cha shilingi 200,000. Nadhani nimeeleweka, ama kama kuna swali lingine.
Anaipataje yani?
Nini hicho kiasi?
Au
Hicho kiasi, hiyo pesa tutatoa, wewe utatoa 500,000 na sisi pia tutatoa 500,000. Tutakabidhiwa hiyo pesa, utampatia mshindi. Yeah.
Mshindi anapewa, anakuja ofisini anapewa cash au anatumia njia ambazo atapata.
Yes, anaweza kuja ofisini tutampatia. Kayumba anaweza akaja pia ofisini akampatia kwenye hii By Show Boomplay Challenge, sisi pia tukamkabidhi kwenye hii Sweet Pain EP Stream and Win. Tunaweza kuikabidhi ofisini tu, it's not a big deal. Yeah. Kama kuna swali lingine.
Okay.